Unipige.
Bro, calm down. Bro, calm down. Calm down. Calm down. Calm down. Calm down.
Bro, dema ako na ujinga.
Calm down, please.
Sikiza.
Please, bro.
Chinga ni wewe.
Bro.
Ona Phyllis, hebu cool kidogo.
Please.
Dema ako na ujinga.
Mimi nitamwekelea mangoto huyu.
Ona sasa, nani? Hapana, huyu ni demu. Hapana, hizi mambo ya machupa acha. Usikie.
Huyu dema atajua juu bro.
Kupigana.
Pigani haiwezi saidia.
Hello, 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 hello. What's up? What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 100K subscribers, and also remember to like this video. Let's hit 1K likes, na pia usahau kutazama hadi mwisho, alafu uachilie comment yako hapa hivi. Kama uko ndani, tafadhali hebu andika hapo chini in, just comment to in ama niko tuned in, so ndo nijue kwamba tuko na nyinyi pamoja hapa, ndo tukijua tukipiga hii kazi, najua kwamba kuna watu ambao wanafuatilia na wako ready kuweza kunipa an advice. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na Shala. Nimeweza kutafuta Shala mwanzo, you know what happened in the previous video. Kama hujaweza kuitazama the previous video, basi nimeweza kuiweka hapo kwa comment section on the first comment ambapo nimepin hapo hivyo. So nataka tujue like what happened na kunaenda vipi na Shala anafikiria vipi. Mwanzo the last time nilipata na Phyllis, Phyllis aliweza kuniambia kwamba Levyne, mimi nimekataa, sirudishi hizo pesa. Mwanzo Shala ameweza kuniumiza, ameweza kunipitisha katika magumu, na Shala amefanya kwamba nimepoteza ball. So hizo pesa zote mimi nazigharamikia. Alafu pia akaongeza kusema kwamba the passport ambayo ilipeanwa kwa Jonte yake haikuwa hapo, so pia yana demand passport yake. So mambo yanazidi kuchemka, mambo yazidi kuwa magumu, but mimi nitakuwa tu hapa hivi hadi mwisho, nitafuatilia kila kitu na nitaensure kwamba everything will be okay, na nitafuatilia hadi mwisho licha ya anything ambayo ina happen. So guys, ensure kwamba uko hapo hivyo, ensure kwamba una subscribe, ensure kwamba una like hii video na ensure kwamba unaniachilia bonge la comment hapo chini tuweze kujua what to do. Shala, mambo vipi?
Yes bro, mambo poa bro.
Uko aje?
Niko fresh nashukuru.
Ulikotoka uko aje?
Mi niko tu. Habari ndio nazisikia kwa mbali, najua long time tujaonana bro.
Yeah, by the way, imepita masiku. Vitu zikifanyika huko, wewe ulitumana tu, ukatulia tu haukuja.
Sikuja.
Nikakuuliza uko wapi, ukaniambia siri ni yako, basi huwezi ukasema uko wapi.
Nimefuatilia mi juzi, ilikuwa juzi. Juzi nilisikia kama Felisa anaongea hadi nikashtuka. Sijui ball ilikuwa yangu. Mwanzo naweza kumbuka alikuwa anasema ball ni ya Jonte. Hiyo kitu hadi sielewi hadi sahi.
Sasa Phyllis, the time nilipata na yeye tulikuwa na Ramsey. Tulikuwa na Ramsey. Na Ramsey anaweza kuja hapa ongee pia. Ramsey, maybe kama unaweza kuja hapa. Oh, okay. So Phyllis aliweza kusema kwamba mkuamana ambao alikuwa amekuamana ulimfanya kwamba akafanya nini, akapoteza mimba. Na hiyo mimba anasema kwamba ilikuwa yenu nyinyi wawili. Sasa sijui bro, mlikuanga threesome ama rada?
Hiyo ball si yangu bro.
Eh?
Hiyo
Mimi nasikia alisema kuwa hizo pesa zenye unamdai zimeenda na mimba.
Eh. Eh.
sasa zimeenda na mimba na mwanzo hata Levyne alisikia akisema ball ni ya Jonte, tena sasa amebadilisha tena ni yangu. Sasa tutamuelewa aje?
Sasa ndio maana Levyne amekutafuta before Dema afike, juu alipigia Levyne simu anakuja. Ndio maana nataka kwanza tusikize pia part yako before afike hapa hivi.
Before akufika hapa. Because ako kwa njia anakuja hapa.
Okay.
Sawa? Alafu bro, kwani siku hizi ama inakuanga mtu akikwamana kako na mimba inatoka jua, hiyo ndio nimesikia mara ya kwanza. Bro, tupe siri.
Ala mi hata mimi ndio nashangaa.
Eh?
Mi hata mimi ndio nashangaa. Yaani vile walihomana ndio ball imetoka.
Inakuanga hiyo bro, ushai mtu experience mtu akikwamana mahali?
Uongo. Na sijaisikia kitu kama hiyo. Leo ndio first day kusikia.
Eh.
Sijai kusikia.
Sikia ball ikitoka.
Hapana.
Lakini ushaishuhudia mtu akikwamana?
Hizo ni mambo tu za kusema.
Ushaishuhudia mtu akikwamana? Ama ndio mara yako ya kwanza ulijaribu bro?
Nishashuhudia.
Songa chini, unajua ukisonga juu wewe ni mrefu kuniliko.
Oh, bebe. Mi sijaishuhudia. Nadhani ndio siku ya pili. Na nimeshuhudia Jonte.
So wewe uliamua ukafanya kwamba
Mimi nilifanya nikiangalia njia ya kupata pesa yangu.
Angalau nimejaribu kama mwanaume na hadi imekataa. Sasa anaongea shit, nasema pesa regeshi, ball ni yangu, pesa imeenda na ball, unaona? Mimi sasa inanichanganya, mwanzo alikuwa amesema ball ni ya Jonte, unaona? Sasa mimi hadi kumuelewa nakosa kumuelewa. Ama watu wakikwamananga ball inatokanga, hapo ndio sasa mimi sielewi sasa.
Kama uliwatch the video, Dema alisema kwa sisi alikuwa anatu address sisi, lakini tukamwambia situ address, aku address wewe.
Hebu tuongee na daktari.
Alisema wewe chenye umemfanyia anajua, lakini utajutia.
Sasa nitajutiaje? Time yenye najua vizuri ball si yangu. Mimi niko
Yeye anasema utajutia kwa kumkwamisha yani. Na akasema pesa hakurudingi.
Alisema kwa kumkwamisha utajua ujui.
unanikwamanisha.
Eh.
We kwani vile walikuwa wamekwamana, walikuwa wana right kuniomba msamaha niwapatie time wataniregesha pesa zangu, unaona? Tena saa hizi nasikia habari tofauti tofauti, hiyo yenye mnajaribu kuniambia, unaona? Tena same same niliona kwa video, unaona? Hadi mimi nashangaa. Sasa hivyo ndio watu wanasaidiananga saa hizi ama ni kuongea kuelewana? Mimi niko hapa tuelewane, naregesha pesa lini? Ama niangalie tena option nyingine, unaona? Hivyo ndio nataka
Look for the better option.
option, unaona? Mimi sitaki niharibu time na yeye.
Unajua sisi tulikuwa tumesema, tuliambia Phyllis na Levyne, no need ya nyinyi mpelekane kwa waganga, mrogane, hizo vitu hazisaidii, hazijengi mahali popote. Ni mkae chini mjaribu kufind peace.
Ramsi, unajua nikwambie kitu? Tukikaa chini tuelewane, si hard. Sasa shida inatokea mwenye tunaelewana na yeye anakosa kunielewa mimi, unaona? Eh, hiyo ndio sasa pia kuna shida hapo katikati.
Hapo ndo mushki unatokea. So,
Mimi hata vile ulinipigia nikakusikia, nikakuelewa. Unaona vile nilikuja nikawashughulikia. Eh, niliongea na daktari akawashughulikia. So mimi nilikuwa na ile harakati wakitoka hapo watang'ang'ana waregeshe pesa zangu. Sasa mimi nasikia habari tofauti tofauti hadi mimi nashindwa kuelewa. Unaona? Nashindwa kuelewa.
So bro, Phyllis ametangaza vita na ukaniambia kwamba haujali, unataka tu ukuje.
Eh, bro.
Ukasema kwamba akitangaza vita na unatangaza vita.
Eh, acha basi kama ameamua hivyo. Acha tuone mahali itafika. Acha tuone mahali itafika.
So mama tu mpelekane.
Acha basi iende tu hivyo.
Acha tumngoje, maybe anaweza kuwa amekuja hapa na akakuja na a different thought. You never know, anaweza kuwa ameenda akalala.
Juu mimi
Unajua mtu hulala, anafikiria, alafu ana
Fikiria tena.
acha tumsubiri. Unajua mimi niko hapa tuongee kuelewana, kama atakuwa hadi tena, acha niangalie option yenye nitafanya maana tena zaidi kuliko hapo mahali ametoka. Eh.
So uko na second thought.
Niko na itabidi bro. Itabidi, unaona?
Kuna plan B.
Eh, itabidi we.
Lakini bro, siko baya.
Unajua hii maneno mimi.
Siko baya, siko baya bro. Bro, ulichukuanga wapi? Siko baya.
Unajua ni siri yangu na mimi siwezi kuja nichukue siri yangu nikupatie nikugawie. Unajua hadi nitakuwa nakosea
By the jamani,
Bro, siku unapika kitu jikoni.
daktari. Hapana.
hata mimi nilikuwa nimesahau hiyo kitu, ulipika na bra wenyewe.
Eh?
Hapana.
Ama unapika kitu jikoni bro?
Acha sasa mimi hiyo mtajua baadaye hata sasa nyinyi mngoje tu mjipe macho. Kama atajitolea kila kitu itakuwa sawa akiregesha pesa zangu. Lakini kama ameamua ni mbaya, acha basi tumalizane basi. Acha ikatambe eh.
We.
Inakuwa hard.
Guys, hapa hivi mambo yamechemka. Nyinyi che naomba tu nimfungue tu macho tutazame. Mimi niko hapa hivi, nita follow up in everything. Na nitafuatilia. Kwa sasa hivi nitamngoja Phyllis, anasema anakuja hapa hivi. So in a few minutes nitarudi na part 2. Mwanzo siwezi record hivyo throughout na sijui amefika wapi. Nitarecord upande, nimerecord video hata 3 hours juu sijui time anafika, but anakuja. So guys, in a few minutes I'll be posting for you part 2 na mtaweza kuitazama. So guys, before utoke hapa, ensure umesubscribe, umelike hii video na pia umecomment. So guys, stay tuned.
Mimi nimekutoa mimba.
Usinisumbue.
Mimba ilikuwa yangu, ilikuwa ya John.
Wewe si ulifanya hizo vitu zako na madaktari wako.
Mimi nitakutandika.
Bro,
Si unipige.
bro, calm down.